Yo guys, karibuni tena kwenye exclusive interview. Hapa ni Jax Features aka Mr Visionary, na leo tupo na Goodness. Hehe. Yeah, leo utapiga story mbili tatu hapo, kwa hiyo kama mkoa wa kula, kwa hiyo mambo mazuri yanakuja. Wewe unajua hapa ni VD Media Marathon Music. Kwa hiyo leo tupo na dada Goodness ambayo tutapiga story mbili tatu hapa na tujue ni wapi anasimamia na kazi gani ya kufuata ambayo inaendelea. Ila tuanze kwanza kwa kumkaribisha hapa. Inakuwaje hapo kwanza dada Goodness, vipi hali ya hewa hapo inasemaje huko?
Asante sana, asante. Nashukuru sana kwa opportunity ambayo mmenipa ya kufika kwenye interview yako. Ya, mimi niko salama. Hali ya hewa ni jua tu hapa kwetu Msumbiji kama unavyoona.
Yeah, na kama nilivyotangulia kusema ni kwamba hapa upo kwenye exclusive interview ya Marathon Music, ila nasi pia tunashukuru kwa muda wako, tunashukuru kwa kutukubalia interview. Unajua sio kila tunayemuomba anayekubali, ila shukran sana. Yo, Goodness, kwanza tunajua wewe sio mtu wa kuachia ngoma back to back. Tunajua kwa mara ya mwisho ambayo tumekuona ilikuwa kama sijasahau, ilikuwa kwenye ngoma pamoja na Lario, rafiki wa kweli, kama sijakosea, au sivyo?
Ndiyo, ni kweli.
Basi unaweza kutuelezea ni kipi ambacho kinakufanya uchukue muda mrefu hivi kwa ku release ngoma za kwa kuachia ngoma? Ni kipi ambacho kinakufanya uchukue muda mrefu hivi? Yani why? Kwa nini ukimya muda mrefu? Aidha ni management au vipi?
Kitu ambacho kinasababisha nichukue muda mrefu kwa kutuma ngoma nyingine ni kwa sababu ya mwalimu wangu Lario. Lario Gerard, yeye ndo mwalimu wangu, yeye ndo anaruhusu kila kitu. Hata akitaka leo tunafungua tu tunapiga. Yaani mimi natembelea kwenye mpango wake. Ndo hivyo.
Okay, tumesikia ni Lario ndo anakusimamia hapo kwa kufanya kazi, na kitu ambacho mimi za baadhi ya watu tungetamani ukifahamu aweze ukijua ni muundo gani ambao mnafanya kazi, yani record label au anakusimamia kama manager au yani, naomba utueleweshe ni kwa namna gani Lario anakusimamia yani, kwa sababu kuna wale ambao tunafahamu wanasimamia kama vile record label au manager tu, si mambo mengine. Ni kwa muundo gani ambao mnafanya nao kazi yani?
Ndio, mimi na Lario tunafanya kazi kwa pamoja. Tunafanya kazi kwa pamoja, kazi ya injili tunaifanya kwa pamoja. Sisi ni bendi na yeye ni mkuu wa bendi yetu inayoitwa Relax Band. Ndo maana nimesema yeye ndo anayenisimamia kwa sababu yeye ndo mkubwa wa kundi yetu.
Na unaweza ukatuambia ni kwa namna gani hiyo bendi inafanya kazi au tokea bendi iundwe ni nyimbo ngapi ambazo mmeshaziachia na matarajio ya kuachia ngoma ni lini? Labda watu wanaweza kaandaa masikio yao ili kusikia kazi zenu mpya.
Bendi iliundwa toka kipindi cha Relax, wimbo wa Relax. Tukaja tukatoa wimbo wa Hero, tukatoa wimbo wa Shida. Na ni kweli, yani mjitayarishe tu, kuna kuja wimbo mwingine ambao ni Siwezi Kumwacha Mungu Wangu. Mjitayarishe, muda si mrefu tunaachia ngoma mpya.
Okay, ya tumesikia hapo. Kwa hiyo masikio yetu yatakuwa tayari kupokea kazi mpya na kupokea ngoma mpya kutoka kwa bendi ya Relax. Ya, ila Goodness, tukiachana kwanza kidogo na hii mada, je, umeshawahi kufikiria labda kufanya kazi kama solo artist, yani msanii anayejitegemea mwenyewe, yani unaandaa kazi zako binafsi, unaandaa ngoma zako binafsi, pia unaachia kama vile msanii anayejitegemea? Je, ushawahi kufikiria upande huo?
Ndiyo, nimeshawahi kufikiria, na ni kila desejo ya mwimbaji wowote yule ambaye anapenda kuimba, anapenda wito wake. Hiyo ni desejo ya kila mwimbaji kujitegemea, kuimba peke yake. Ni kweli, na mimi naona bado nitafuatilia, japokuwa inaweza ikachukua muda au muda sana au isichukue muda sana, kwa sababu ni kitu ambacho mimi napenda kufanya na ni kitu ambacho kuimba ni kitu ambacho mimi napenda kufanya sana.
Sasa kama itakuja kutokea hivyo siku moja, nitamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini ndio nimeshawahi kufikiria na ninafikiriaga kila mara, sio tu mara moja.
Na kwa namna unavyofikiria, unahisi ni kipi ambacho kinakuzuia kwa wewe kutimiza ndoto yako ya kuwa msanii binafsi, yani mwimbaji anayejitegemea? Ni kipi kinakuzuia hasa?
Kusema kweli, hakuna kitu kinachonizuia, hakuna kitu kinachonizuia kuimba peke yangu au kujitegemea peke yangu. Ila tu mimi natembelea mipango ya Mungu, na siku ambayo Mungu atapenda itokee hilo ni siku ambayo nitaamka na mawazo ya kusema leo ndo ninaweza kufanya hicho kitu, na Mungu atanisaidia, atanipa nguvu na nitafanya hicho kitu na kuwa naimba peke yangu na kuwa najitegemea peke yangu. Yaani mimi ni nasubiri tu hatua ya kwanza ambayo ninaweza nikachukua na kuwa naimba peke yangu.
Goodness, nilikuwa nahitaji kufahamu ni vipi unatizama kwa upande wa mapokezi, kwa upande wa mashabiki, aidha watu wanaowasikiliza, unahisi wanawapokea kwa njia gani, aidha kwa namna gani? Je, mapokezi ni mazuri au ni mabaya?
Kusema kweli, mimi nashukuru watu wote wanaotupongeza, wanaotusupport kwa yote. Ndio mimi sina malalamiko kwenye upande huo, sina malalamiko upande huo kabisa, kwa sababu ninavyoonaga mimi wanatusupport vizuri, wanatupokeaga vizuri. Ijapokuwa kweli hatuwezi tukaridhisha watu wote, hatuwezi tukafurahisha watu wote, lakini amayoria inakuwa wanafurahia, tunapokelewa vizuri kama ninavyoamini mimi.
Haya, kwa hiyo kama mapokezi ni mazuri, basi siamini kama kuna mengi ya kulalamika, aidha malalamiko kama ni mengi, sidhani kama leo linaweza katokea, kwa sababu naamini mashabiki wetu wanaotusikiliza hapa, aidha wanaotufuatilia wana mapokezi mazuri sana. Ila ningeomba pia utuambie ni kitu gani, aidha ni mambo gani ambayo ungetamani yabadilike kwenye tasnia yetu ya mziki. Yaani ni mambo gani ambayo unayaona hapa tunakosea sisi kama wasanii, na nyinyi kama washabiki, na nyinyi kama watangazaji, naona hapa mnakosea, kwa hiyo hichi na hichi ningependa kibadilike. Ni mambo gani ambayo ungetamani yabadilike kwenye tasnia yetu ya sanaa hapa kwetu Kambini Mara Tano?
Kwa upande wa mashabiki wetu, mimi sioni cha kubadilika, sioni ambacho wanaweza wakabadilisha, kwa sababu kama ni kutuunga mkono wanatuunga na waendelee kutuunga mkono. Ila kwa wengine sisi waimbaji tulikuwa tunabidi tujiunge zaidi mkono kwa pamoja, tuwe umoja ili tufanye kazi ya Bwana kwa pamoja na tujifunze kutoka kwa wengine waimbaji, kwa sababu tukiwa na umoja na tukiwa na upendo katikati yetu, kuna mara inabidi tuwe tunafanya concert ambayo tunaunga waimbaji wote wa kambini, tunajiunga kwa pamoja kwa mwezi fulani tunaweza tukafanya concert. Hiyo itaweza kuwa ni vizuri sana kwetu sisi wote waimbaji kujifunza kutokana na waimbaji wengine, kwa sababu hakuna anayejua vyote na ushauri wa mtu mwingine unafaa kwa mwimbaji mwingine. Kumbe inabidi tujiunge, tuwe kwa pamoja, tusiwe tunaweka umimi katika uimbaji wetu, tusiwe tunaweka umimi ni kweli, kwa sababu kama ni kazi ya Bwana inabidi endelee mbele, na tukiweka umimi katikati yetu tutakuwa tunaharibu kazi ya Bwana. Ndio naweza nikaomba labda kuwe umoja zaidi na uungano wa injili wa kazi. Tunaungana, sio eti tukiungana kwa pamoja tunafanya kazi kwa pamoja ndo tunakuja kuonesha talentu ya mtu mwingine au tunakuja kumedir nani alitoka vizuri, nani hajatoka vizuri. Hiyo sio ndo point yangu. Point yangu ni kujiunga kwa pamoja, kufanya kazi kwa pamoja ili kazi iendelee, kwa sababu mimi nikijiunga na mtu fulani tunafanya kazi kwa pamoja, kuna kitu mimi nitajifunza kwake. Kuna kitu mimi naweza nikajifunza kwake. Kuna sauti labda nilikuwa naimba vibaya sehemu fulani, na nikisikia kutoka kwake najifunza. Hata kama yeye hawezi akaniambia eti hapa unakosea, Lakini mimi nikisikia kama mwimbaji najua makosa yangu, najua ni ubora wangu, na nikisikia kitu fulani kwa mtu mwingine nitajua hapa nitaboresha kitu fulani kutoka kwake, au nitaweza nikaboresha kitu fulani kutoka kwa mwingine. Kumbe ni vizuri sana sisi kuungana na kuwa tunafanya kazi pamoja mara kwa mara. Zaidi sana ni hiyo ndo idea yangu. Kwa mfano mwaka huu nimepita, miaka mingi inapita, hakuna hata concert moja ambayo ilifanyika kambini ya waimbaji wa gospel. Ni vibaya sana kwa sisi waimbaji, ni vibaya. Ingebidi kuwe kunapitikana event, tunaweka event fulani, hata kama haiwezi kuwa concert, ni event ambayo inaweza ikatokea, mwimbaji fulani anakuja, tunaimba kwa pamoja kwa sababu ya kusukuma kazi ya Bwana mbele. Hiyo ndo naweza nikaomba kwa waimbaji na kwa kwenu ninyi muendelee hivyo hivyo. Hakuna cha kubadilika zaidi sana, ila kwetu sisi waimbaji ndo kuna vingi vya kubadilika.
Ya, kuna jambo ambao umeongea hapa ambao inabidi wasanii tufanye kazi kwa pamoja. Na pia kulifanyika All Stars hapa karibuni kama sijakosea. Pia hatujaona msanii wowote kutoka kwenye bendi yenu ikiwemo mkuu wenu ambao yani mwalimu ambao ni Lario. Pia hata wewe pia Goodness hatujakuona kwenye All Stars hiyo. Unahisi ni kwa nini unalalamika inabidi wasanii tufanye kazi kwa pamoja ila nyinyi hamuonekani kwa kazi ambazo zinafanyika za pamoja za wasanii wa hapa camp?
Labda naweza nikasema ni falta de comunicação, kwa sababu mimi nilikuwa sina hiyo information, nilikuwa sina information kama kuko kitu fulani ambacho kinatokea. Na hivyo hivyo bendi yetu inaweza kuwa haikujua kama kweli kulikuwa kuna kitu ambacho waimbaji wanatayarisha. So labda itaweza kuwa ni hiyo falta de comunicação, kwa sababu ni kweli mimi nilikuwa sijui, hiyo nasikia kwako.
Ya, hapo unaweza ukawa na reason yako kwa kusema hivyo, kwa sababu kama nakumbuka vizuri kuna kipindi niliwahi kuongea na Lario mwenyewe kuhusiana na masuala ya All Stars. Yani kifupi Lario alikuwa na ujumbe, yani alikuwa anafahamu ni kipi kinafanyika na kipi kinaendeka, ila hakuwepo kwa mujibu wake yeye, yani yeye kama yeye hakutamani tu kuwepo. Sasa unafikiri hii tatizo ni itaendelea mpaka lini? Aidha ni muundo gani ambao tunaweza tukatumia kwa kuua hii nani hii tunaweza tukasema kama ulivyoongea ujimimi, sijui kama ndo hivyo, ila nanukuu ni maneno yako. Yani Lario aliambiwa kuhusiana na project ya All Stars, na pia mimi niliongea naye nikamuuliza kwa nini haukuwepo nini, yani ilikuwa ni kama vile private conversation. Akanijibu kwamba hamna, hakupenda tu kuwepo, hakupenda tu kushiriki. Na wewe kama ulivyoongea upo chini ya bendi ya Lario, inaonekana hakupenda labda hata kuhusisha mwimbaji wake kwenye hiyo project. Unahisi ni namna gani aidha ni mtindo gani ambao tunaweza tukatumia kwa kuua hii hali ya wasanii kutokutamani aidha kutokupenda kushiriki kwenye kazi za pamoja za wasanii wengi ili wao wawe na umoja? Unahisi ni mtindo gani ambao tunaweza tukatumia kwa kuua hii hali?
Oh, mi nahisi kama hiyo ja ina depend na kila mtu, lakini kukikuwa event cada vez mais, cada vez mais evento za wasanii kwa pamoja, kwa pamoja, karibuni 5 6, mtu atajiuliza kwa nini wenzangu hawaniiti. Ya, mimi nafikiri kibinafsi mimi nitaweza nikajiuliza kwa nini mimi hawanialiki kwenye event kama hizo. Nitaweza nikajiuliza kwa sababu mimi nafanya kitu ambacho mimi napenda kuimba, napenda na kama kuna event karibuni 3 au 4 5 ambazo waimbaji wote wanaitwa, afu wewe peke yako au karibuni watu tu 3 au 7 ndo awapo, inabidi ni swali ya kujiuliza kwa nini mimi sipo kwenye event zile, kwa sababu ni event ambazo sometimes zinaleta furaha, ndio zinaleta furaha sana kwa mwimbaji. Na yani mimi nitaweza nikashauri tu waendelee na event, kwa sababu kama kuna event ambayo inatokea na we mwenzako haupo Kwenye hilo event. Lazima utajiuliza mara pili mara tatu, utajiuliza na utasogelea ukiwa unataka kufanya ile kazi, ikiwa ni kazi ambayo unafanya kwa moyo wote, utasogelea wenzako na wauliza, kwa nini mimi sipo kwenye hiyo event? Kuna kosa gani ambalo linasababisha mimi nisiwepo kwenye event hizo? Mimi nitaweza nikawashauri waendelee serious, waendelee kwenye kufanya event zao, kwa sababu mimi nikisikia kuna event ambazo zinapitikana kambini, nakuwa natamani kila siku niwepo na mimi niwe miongoni mwao. Sasa nikiona 2, 3, 4, 5 zinatokea na mimi sipo, nitajiuliza kabisa, kwa nini mimi sipo? Kwa nini sisi hatupo? Kuna makosa gani au kuna tatizo gani au kuna shida? Yani nitajiuliza kitu fulani, nitajua kuna kitu ambacho kinachoendeka hapo, ndio maana na sisi hatupo. Na ikiwa hivyo, lazima mimi nitasogelea niwaulize, na mimi nitaomba kukitokea event fulani, naomba niweke tafadhali, naomba niwepo. Ndio hivyo, yani ni kuwapa nguvu wanaofanya event waendelee, kwa sababu wakiendelea, wale ambao wanajisikia kama uimbaji hauna nivel watajiunga, na wale ambao wanajisikia kama mimi nivel yangu ni ya superior, super superior, mimi siwezi nikajiunga na watu wadogo, ya wanabaki hivyo. Lakini kwa uimbaji hakunaga mdogo wala mkubwa, na sioni kama kuna sababu nyingine ambayo itaweza ikawepo kwa mtu kuto kuparticipate event ambayo waimbaji wote wamo. Kama sio sababu pessoal, labda magonjwa au viage, yani inaweza kuwa sasa shida pessoal, yani matatizo katikati ya waimbaji. Ya, ndo naweza nikafikiria labda, na inabidi tuwe tunasameana kukiwa matatizo katikati yetu sisi waimbaji, tunasameana kwa sababu Mungu wetu anatusamehe, Bwana wetu Yesu Kristo anatusamehe, inabidi na sisi tuwe tunasamehe. Na kazi ya Bwana haihitaji hasira, haina nive, kila mtu ni wa maana kwa kila mtu. Yaani inabidi tuwe tu kwa umoja, na wale ambao wanafanya event waendelee kufanya event. Mimi watakuwa wananigusa moyoni, kwa sababu nitajiuliza kwa nini sipo, na ipo siku tu nitachukua step yangu, nitachukua mguu wangu na naenda kuwaulizia kwa nini mimi sialikwi, nina makosa gani au kunatokea nini, na nikiwa nina makosa nitaomba samahani ili na mimi niwepo kwenye event ambayo itatokea Asegiri. Ndio hivyo.
Okay, umeeleweka na umesikika hapo. Kwa hiyo Goodness, tunashukuru sana kwa muda wako, tunashukuru kwa kujiweka uhuru kuongea nasi na kupiga story mawili matatu hapa ambayo tumeongelea. Kwa hiyo unaweza ukatoa neno moja kwa mashabiki, aidha neno moja kwa watu ambao wanakufuatilia kwa muda kama huu, kama una neno la kuambia, kwa hiyo ndo muda wako, ujisikie nyumbani.
Asante, asante pia kwa muda wako, na kwa wale wote ambao wanakuwa wananifuatilia na kunisapoti, niseme asante kubwa sana, endeleeni kunisapoti na mimi nawapenda sana, nawapenda sana.
Asante pia, asante Goodness, nasi pia tunakupenda, tunakupenda, endelea kutubariki na nyimbo zako, tunasubiria kama ulivyosema ngoma inakuja. Thanks so much. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ilikuwa ni exclusive interview na Goodness, tulikuwa tunapiga story mbili tatu, kwa hivyo tunaondoka kama hivi. Basi endelea kutufuatilia kwenye social media zetu, Instagram, Facebook na YouTube, tunapatikana kwa jina la Mara Town Music. Yo guys, tunaonana next time. See you. Pia kabla sijasahau nitume shout out sana kwa Arabino, shout out sana kwa Daniel Lion Benga guys, good job, good work. Tutaonana.